Juhudi sana. Sasa juhudi, wakati mwingine jambo unalolifanya linaweza lisiwe na tija, lakini umeweka bidii ile ile ambayo anaweka na mtu mwingine, lakini lile jambo unalolifanya linaweza lisiwe na tija. Naamini mafunzo haya ambayo tumeyapata sisi wana Mbeya, hii fursa ambayo wametupa watu wa Tanzania Commercial Bank tutaitumia vizuri. Kwa namna ipi? Ameeleza hapa mkurugenzi mtendaji kwamba leo itakuwa ni siku ya mafunzo. Sasa mafunzo haya mimi natamani kila mmoja wetu ajifunze ubunifu, kwa sababu nimepitia hapo nje mabanda mbalimbali. Nataka kuamini mafunzo yatakayotolewa hapa pamoja na mafunzo ya namna ya kutunza fedha ni pamoja na kufanya mambo yenye tija. Ukiona jambo halina tija, ile bidii yako ielekeze kwenye jambo lingine. Niwaombe, mafunzo haya mtakayoyatoa leo mengi yanahusu fedha kwa namna mlivyosema, lakini tunatamani tupate mafunzo ya ubunifu wa ujasiriamali. Ujasiriamali tunasikia kila siku, kuna watu huku wanatufundisha kutengeneza sabuni, tunapita huku kutengeneza viungo, tunapita kule sijui kufanyaje. Tunataka twende mbali zaidi ya hapo. Sasa kwenda mbali, kwa sababu mikopo tutakuwa tunachukua, tumeshasema jamani, TCB ni benki yetu, kwa sababu tutakuwa tunachukua mikopo huku, tusaidie. Upande mwingine waombe, kwa sababu kama mwakilishi sasa wa wananchi, kama mbunge pamoja na kwamba leo ni mgeni rasmi, tunapokuja kukopa kwenu, mjitahidi msitupe mkopo kama hamjafanya tathmini ya biashara tunayoifanya, kwa sababu la sivyo mtaangalia tu kwamba je, huyu ana inaitwa nini collateral, dhamana. Dhamana anayo nyumba na nini, mkopo huu hapa chukua, utarejesha. Sasa nitarejesha kutoka wapi? Nyumba naishi mwenyewe, sijapangisha ile kwamba ni biashara. Na kwa sababu huo utaalamu sisi hatuna, benki ya Tanzania Commercial Bank, utaalamu huo sisi hatuna. Ukisema kuna mkopo, sisi tunakuja, si mkopo jamani. Sasa mimi niwaombe ili mjitofautishe, Tanzania Commercial Bank, msitukopeshe sisi kina mama tukiwa hatuna ile biashara inayoweza kuleta marejesho. Nasema hivyo kwa sababu uwezo huo mnao, utaalamu huo mnao, tusaidieni katika lile lengo lenu la kutaka wanawake tuwe tukue kiuchumi. Msipofanya hivyo, mtatufanya wanawake tushuke zaidi, kwa sababu zile nyumba tunazoweka dhamana wengine ni zetu sisi ambao ni wachache, lakini wengi wetu pia ni zetu sisi na waume zetu. Na waume zetu wanapotukubalia kuchukua mkopo, na wao yani ule uwezo wao wa kupima tija ile biashara unalingana tu na sisi wake zao.
Mheshimiwa Naibu Spika, wanawake wana changamoto nyingi na wewe unazifahamu. Zipo changamoto ambazo ziko ndani ya mfumo, nyingine zimerasimishwa kwa sababu zimo ndani ya sheria. Ukiangalia sheria ya kimila ya mwaka 63, mara sheria ya ndoa. Lakini kwa nafasi yako kama mbunge na kama naibu spika, na kwa sababu mwanamke namba moja ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yapo mambo mengi ambayo unayo nafasi ya kuendelea kuyashauri na kuyapambania ili wanawake waweze kuyafikia malengo yao kwa urahisi zaidi.
Fursa za kiuchumi ambazo ziko katika mkoa wetu wa Mbeya, lakini akina mama ambao wamepata fursa ya kuja kwenye kongamano hili, tutawapa fursa zinazotolewa na benki yetu, lakini vile vile tutakuwa na speakers mbalimbali kama alivyofanya PMM, lakini vile vile speakers muhimu kama wewe. Na niwaambie akina mama, tulianza Dodoma, mkoa wa Mbeya umekuwa mkoa wa pili. Hongereni sana kwa kuwa fast katika kuchangamkia fursa hii. Tukimaliza hili kongamano, tutakaa na nyie kuona fursa zilizopo ili tuwaweze kuwawezesha akina mama. Akina mama ni wateja wazuri sana wa mikopo, maana akichukua hela ya mkopo anachowaza ni kwamba biashara yake iweze kufanya vizuri, lakini vile vile anachowaza ni kwamba niweze kurejesha marejesho ya benki ili niweze kukuza biashara yangu na But these are the facts. Kwa hiyo akina mama, changamkieni fursa. Tunataka tuwafanye PMM wengi and she's doing brilliantly well. Kwa hiyo akina mama tukiwawezesha, everything is possible. La mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, kabla sijakupa fursa ya kuongea, ni kwamba msiogope kutumia fursa zinazotolewa na benki. Ukikopa, kopa ukiwa na lengo maalum. Peleka biashara hela hizo kwenye biashara hiyo uliyopanga kuikopea. Na usije kukopa kabla hujaanza biashara na kuizoea, kwa sababu any business you see in papers, they are always profitable. Mwisho habari ya kulima matikiti.
Nyaishozi College of Health and Allied Sciences, chuo bora cha mafunzo kwa vitendo katika fani ya clinical medicine kilichopo Mbweni jijini Dar es Salaam, kinatangaza nafasi za masomo kwa wahitimu wa kidato cha 4 na kidato cha 6 katika fani ya clinical medicine kwa mwaka wa masomo 2021. Mwombaji awe na ufaulu wa angalau alama D wa masomo ya physics, chemistry na biology ya kidato cha 4. Mwombaji anaweza kujisajili kwa kujaza fomu za maombi kupitia tovuti ya chuo ya www.nyaishozi.com au mwombaji afike mwenyewe chuoni Mbweni Dar es Salaam na asaidiwe jinsi ya kujiunga. Ada ni nafuu sana na huweza kulipwa kwa awamu 4. Hostel zinapatikana bure. Kwa maelezo zaidi tupigie simu nambari 0745 009 792.
Plus 255 Global Radio.
Yeah. Tunakata kiu yako ya burudani, habari zinafika bila utani, kwa michezo tunafika viwanjani. We are so global, tunatimba mpaka ndani. Plus 255, we give you so much vibe. Worldwide unatupata kupitia simu yako, iwe laptop utatupata hapo hapo. Ukiingia Google Play Store, App Store, you already know 255.
24 hours of non-stop anthems.
Plus 255 Global Radio.